Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, na leo ni Dominika ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Dominika ya Ekaristi Takatifu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura 24 aya 3 hadi ya 8. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura 9 aya 11 hadi ya 15, na Injili inatoka katika Injili ya Marko sura ya 14 aya 12 hadi ya 16, 22 hadi ya 26. Tusikilize Injili. Siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa, walipochinja Pasaka, wanafunzi wake wakamwambia, ni wapi utakapo twende tukakuandalie uile Pasaka? Akatuma wawili katika wanafunzi wake akawaambia, enende zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, Mwalimu asema, kiwapi chumba changu cha wageni nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu? Naye mwenyewe ataonyesha orofa kubwa imeandikwa tayari, humo tuandalieni. Wanafunzi wakatoka wakaenda mjini, wakaona kama alivyowaambia, wakaiandaa Pasaka. Na walipokuwa wakila, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa akisema, twaeni, huu ndio mwili wangu. Akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, wakakinywa wote. Akawaambia, hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi. Amin nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu, hata siku ile nitakapounywa kabisa kunywa mpya katika ufalme wa Mungu. Na walipokwisha kuimba, walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, leo katika sherehe hii ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunasherekea ukamilifu ama tunasherekea kile ambacho tunakithamini, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alijitoa mwenyewe kama chakula, alijitoa mwenyewe kama sadaka kwa ajili ya kutukomboa sisi. Alijitoa mwenyewe ili sisi tuweze kupata uzima wa milele. Alikuwa kafara iliyokamilika kwa ajili ya utakatifu wetu, kafara ambayo ilimaliza kafara zingine zote za zamani ambazo wazee wetu walizokuwa wakizifanya. Ilikuwa ni desturi zamani katika mila nyingi ambazo tunatokea katika makabila yetu kwamba wazee wetu walikuwa wanatoa kafara, kafara ya wanyama. Baadhi ya makabila walikuwa wanatoa kafara za watu, lakini lengo lilikuwa ni nini? Kujipatanisha na Mungu. Damu ilikuwa ni ishara ya upatanisho. Watu wanapokutana wanachinja mbuzi, wanachinja kondoo, wanachinja ng'ombe, ishara ya kujitakatifuza ama kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Na yote haya ya kujitakatifuza ni kwa sababu inapotokea shida katika jamii ama mtu anapofanya tatizo, anapofanya dhambi, na watu wanahisi kwamba hii inaweza ikatuletea balaa katika jamii, ama inaweza ikatukosesha baadhi ya vitu kutoka kwa Mungu. Maanake sasa wanaitana wale wazee, wanakusanyana, wanaionya jamii kwamba hiki kilichotendeka si kizuri. Na baada ya kuwaonya watu, maanake wanatoa sadaka, ishara ya kujipatanisha na Mungu ili kwamba dhambi hii isijirudie tena. Tumeona katika somo la kwanza Musa mfano wao wazee kwa mila, anapoita watu na kuchinja wanyama kwa ajili ya sadaka ama kwa ajili ya hizi kafara, wanatunza damu. Musa anachofanya, anaongea nao na wanakubali neno la Mungu kwamba tunakubali yote ambayo Mungu amenena. Na baada ya kukubali, tunaona wanafanya ile sadaka.
Wanapaka damu katika altari ambayo ilikuwa imeandaliwa na Musa anawanyunyizia damu, ishara ya kujipatanisha. Damu ilikuwa ni inawarudisha ama inawatakasa na Mwenyezi Mungu. Damu ilikuwa inawakaribisha katika ile hali njema, hali iliyo nzuri na upatanisho kwa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa hizo zilikuwa ni mila na desturi zilizokuwepo huko zamani. Sasa tunaona katika somo la pili kwamba mwandishi wa kitabu cha barua hii kwa Waebrania anasema sasa Kristo ambaye alikuja, alizaliwa, akaja akafa msalabani, maana yake kwa kifo chake imeondoa zile kafara zote za zamani. Kwa kifo chake maana yake sadaka yake imekuwa ni ya milele. Tusirudi tena kuanza kuchinja mbuzi, sijui kuchinja kondoo, kuchinja ng'ombe kwa ajili ya kafara, bali tumtazame Kristo ambaye alikubali kufa msalabani, na hiyo ndio sadaka ya umilele ambayo sisi tunajivunia. Huyu Kristo ambaye alikufa msalabani bado anaendelea kujitoa sadaka kila siku tunapokutana na kusali misa takatifu. Misa takatifu ni mfano wa kafara, ni mfano wa sadaka ambapo Kristo anakuja, anajitoa sadaka, anakufa tena, anatulisha mwili wake, anatunyesha damu yake. Na ndiyo Ekaristi Takatifu ambayo tunajionea fahari siku ya leo kuisherekea. Na tutazunguka huko mitaani tukiimba nyimbo mbalimbali za Ekaristi Takatifu, tukimtangaza yule Kristo ambaye amejificha, hatumuoni kwa macho, lakini yupo kweli katika maumbo ya mkate na divai. Ndugu zangu katika Kristo, kumtangaza Kristo mitaani siku ya leo katika Ekaristi Takatifu na kuimba kwa furaha peke yake haitoshi. Kila mmoja ajiulize, ninampokea Yesu wa Ekaristi Takatifu? Ni lini mara ya mwisho nimeshiriki altare ya Bwana na kupokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Ama ninapokea kana kwamba ni routine tu kwamba lazima niende nipokee? Kunahitaji maandalizi. Tunahitaji kuandaa roho zetu kwa sakramenti ya kitubio tuweze kumkaribisha Kristo sehemu iliyo safi. Tumesikia katika somo la Injili ambapo wanafunzi kabla ya kuingia katika mateso, kabla ya kula Pasaka, wanamuuliza ni wapi tukuandalie ile Pasaka pamoja nasi ama pamoja na wanafunzi wako. Anawaambia nendeni, mtakutana na mtu atawaonyesha chumba gani, mwambieni mwalimu anataka ale karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Anaonyesha chumba cha juu, sehemu ambayo kuna utulivu na waweze kula karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake. Yalikuwepo maandalizi kwa ajili ya tukio hilo. Chumba cha juu inaweza ikawa ni sehemu, chumba kama chumba, tuseme kanisa kama hili, lakini chumba cha pili ni mioyo yetu. Huyo mtu ambaye anatafutwa, huyo mtu ambaye anaambiwa sasa nendeni mtamkuta, ni mimi na wewe, ambao Kristo anataka ale karamu ya mwisho katika hicho chumba ambacho umekiandaa, ambayo ni roho zetu. Hapo ndio Kristo anataka ale karamu ya mwisho. Tunafanya maandalizi gani ili kumkaribisha Kristo aweze kula karamu ya mwisho pamoja na mimi, pamoja na wanafunzi wake? Maandalizi makubwa ambayo Kristo anayataka, lazima tuandae mioyo yetu kumkaribisha huyu Kristo aweze kuingia na kutubadilisha na kukula karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake, kuleta neema ya utakaso katika mioyo yetu. Ndio Kristo wa Ekaristi Takatifu anachotaka kuingia katika mioyo yetu. Tuko hapa, yawezekana tumejifunga wenyewe tusishiriki Ekaristi Takatifu. Tuna miaka 40, wengine miaka 10, miaka 20 hatujashiriki Ekaristi Takatifu. Kwa nini? Kwa Kwa sababu kuna vitu tunahisi kwamba haviko sawa katika mioyo yetu, vikwazo vinavyotufanya tusishiriki Ekaristi Takatifu. Yawezekana kwa sababu sijafunga ndoa, na kila nikiambiwa nifunge ndoa ninakuwa mkali, sitaki kusikika, sitaki kuambiwa na mtu, mniache. Tunajifungia wenyewe, tuna minyororo ya chuma ambayo inatufanya tushindwe kupokea Ekaristi Takatifu. Na sisi wenyewe tunajifungia, si mtu mwingine. Yesu wa Ekaristi anataka tuondoe hiyo minyororo. Kama kuna kikwazo kinakufanya ushindwe kushiriki Ekaristi Takatifu, basi iondoe ili uweze kumpokea Kristo akupe nguvu. Ekaristi Takatifu ni chakula cha roho zetu, lakini mara nyingi hatushiriki. Ekaristi Takatifu inaponya. Wengi tuna ugonjwa wa roho, lakini hatutaki kuponywa na Ekaristi Takatifu. Nikiumwa kichwa, nikiumwa tumbo, nikiumwa mguu, nikiumwa mkono, maumivu kidogo tu ya mwili, tunawahi hospitali kwenda kutafuta dawa, kujua tatizo ni nini. Vyote hivi ni vya kibinadamu, vyote vinavyohusu mwili wa binadamu. Lakini vile vitu vinavyohusu roho, ninakuwa mzito, unakuwa mzito kwenda kuitibu roho yako. Hata ukielekezwa bado unakuwa mkali. Niache na Mungu wangu, usinijaji, wewe ni nani na vitu kama hivyo. Lakini ni maelekezo ambayo tuna mtu pengine anataka kukusaidia uweze basi kubadilika na kumfuata Kristo, umpokee Kristo katika Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu ni dawa ya roho zetu. Tuna watakatifu ambao waliweza kuitafakari juu ya Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu, Tomaso Aquino anafananisha Yesu Ekaristi Takatifu mfano wa ndege pelikane, ndege ambaye ana tabia, ndege ambaye anakaa katika hali zote, jangwani ama sehemu yenye majani mabichi na nini, analisha makinda yake kwa majani. Lakini kipindi cha kiangazi, kipindi ambapo hakuna maji, hakuna chakula, anajitoa mwenyewe, anajirarua. Watoto wake wanakunywa ile damu ya mama yao, wanakula nyama ya mama yao, mpaka anaishiwa nguvu, anadondoka, anakufa. Lakini watoto wamepata uhai. Kristo ni mfano huo huo ambapo Kristo amejitoa sadaka kwa ajili yetu. Mfano, tuko jangwani kwa sababu ya dhambi, lakini bado aliweza kujitoa sadaka, kujimaliza mwenyewe, ili mimi na wewe tuweze kupata chakula, tuweze kupata kinywaji, kuiponya roho zetu. Yesu pelikane nitazame, na kwa damu yako nitakase, tone moja ndilo linatosha, na dunia yote yaokoka. Mtakatifu Tomaso Aquino aliimba hilo akimtafakari Yesu wa Ekaristi Takatifu. Lakini pia Mtakatifu Inyasi wa Loyola anapotunga sala ile ya kushukuru Yesu wa Ekaristi Takatifu ambayo tunaisali mara nyingi, roho ya Kristo initakase, mwili wa Kristo uniokoe, damu ya Kristo inifurahishe, maji ya ubavu wa Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. E Yesu mwema unisikilize, katika madonda yako nifiche, usikubali nitengane nawe, Na adui mwovu unikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina. Sasa tunaposali sala hii alafu hujampokea Yesu Ekaristi Takatifu, sala hii inakosa haina maana. Lazima tushiriki ili Kristo anaingia aweze kututakasa kweli, aweze kutupa nguvu, aweze kutuimarisha. Sasa tunaona fahari gani? Unakuja kanisani, watu wanashiriki, wewe umekaa, alafu wenzako wanaposali sala ya Roho wa Kristo nitakase, na wewe unaitikia, lakini moyo unasema ningetamani na mimi nishiriki. Lakini kwa nini hutaki kuondoa vikwazo? Leo tunaposherehekea mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Kristo anatualika tuweze kuondokana na makando kando yetu, tuweze kuandaa chumba. Anataka aje ale Pasaka, anataka aje ale karamu ya mwisho kwako. Andaa moyo wako, andaa chumba chako ili iwe sehemu salama, Kristo aweze kuja kula karamu pamoja na wanafunzi wake. Ni wewe kuamua, si mtu mwingine. Ondoa vikwazo vinavyokufanya ushindwe kupokea Yesu Ekaristi Takatifu. Ondoa vile vitu ambavyo vinakufanya usipokee Yesu Ekaristi Takatifu. Kama ni tatizo la ndoa, toa hivyo vikwazo. Haina maana una watoto watatu wanne, hata watoto wanapokea Ekaristi Takatifu, lakini mwisho wa siku, wakati wa kupokea Ekaristi Takatifu, watoto wanaenda, lakini baba na mama wamekaa. Watoto watauliza, una tatizo gani baba, mbona haupokei? Unamjibu nini mtoto? Kila mtu aingie. Kama una kikwazo kinachokufanya ushindwe kupokea Ekaristi Takatifu, huyu Kristo ambaye amejimaliza mwenyewe kwa ajili yetu, kafara ya milele, anayekuja kukaa katika maumbo ya mkate na divai kila siku, lazima tumshiriki, tumpokee. Anatupa uzima wa milele, na hiyo ndiyo fahari yetu. Lazima tujionee fahari juu ya hilo. Lazima tumkaribishe huyu Kristo. Tumwombe basi Bwana wetu Yesu Kristo anayetulisha kila siku, anayetupa mwili wake tule, anayetupa damu yake tuinywe, aweze kutubadilisha. Na kama nina kikwazo, kama kuna jambo ambalo linanifanya nishindwe kupokea Ekaristi Takatifu, kama sijapokea kitubio kwa muda mrefu, nikimbilie sakramenti ya kitubio, nijipatanishe na Mungu ili niweze kweli kuipokea Ekaristi Takatifu katika moyo safi, ili Kristo aweze kweli kuingia moyoni mwangu na kunibadilisha na kuwa mtu mwema. Tumsifu Yesu Kristo.